Aliyoagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote. Haleluya! Amepewa mamlaka yote, si kitu nusu nusu hivyo. Injili hapana ya wasiwasi. Amepewa kila kitu. Na sasa kama amepewa kila kitu, Mungu anaitransfer, Yesu anaitransfer, anapatia kina Simoni Petro, anapatia kina Mkanjala, anapatia kina Gladness, anapatia kina, yani sasa anaitransfer ili sasa uwe pamoja na Yesu. Haleluya! Ndio unakuta watu saa hii watu hawachoki kumtafuta Mungu kwa sababu bado hawajaelewa kwamba Yesu alipofufuka, utakapookoka tu, utakapoamini tu, tayari Yesu wako uko naye. Haleluya! Sasa wakati neno la Mungu litakaponenwa na mtumishi wa Mungu, kwa sababu Yesu wako uko naye. Maana wacha tuende hapo mbele ndio uelewe. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Haleluya! Kuwafundisha yote niliyowaamuru. Sasa kama utapokea aliyetumwa na Yesu, utapokea mamlaka yote aliyepewa na Yesu. Na lazima ukubaliane na neno kwamba yote aliyeambiwa akufundishe, mpaka kukubali kuketi, mpaka ukubali kuketi ufundishwe. Sasa hiyo ndio shida ya saa hii. Mtu anaokoka leo anataka kwenda kuvunja madhabahu. Basi sana. Hapa Biblia inasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika. Haleluya! Kuwafundisha kufanya nini? Kuyashika. Kama hutakuja katika ushirika nikufundishe kuyashika vile Yesu anasema, bado utakuwa na mateso. Halo. Na ndio unakuta saa hii kanisa liko na shida, kwa sababu kanisa hawataki mafundisho, wanataka sarakasi. Hapa Yesu anasema nini? Anawaeleza kwamba mwende hivyo, anawaeleza kina Simon Petro, mwende mwafanye wanafunzi, tena wakuwe wanafunzi, si walimu. Halo. Uwe mwanafunzi kwanza, ndio sasa uweze kuelewa. Ndio sasa uweze kuelewa. Hata Roho wa Mungu akizungumza uelewe huyu ni Roho wa Mungu. Ndio unakuta saa hii watu, mtu ameokoka anazungumziwa na mizimu. Oh, juzi niliota babu yangu akinisalimia, hata nikachunga na yeye ng'ombe. So bado huku. Hata ukitaka, hata ukibarikia watu kanisani hawatabarikiwa. Suko huko. Na hao hawa ndio unaona ndio wamewekwa wazee wa kanisa. Ndio unakuta wale washirika wenza hakuna mahali wataenda. Maanake zile roho za wale wazee wa kanisa ni roho za huko. Bwana sio sana. Ukibadilisha nguo mara mbili mara tatu, unasikia mzee wa kanisa analalamika. Naambia ufanye hao pesa. Sasa bwana mjaona hiyo? Dada, wewe kuna mtoto ng'amboni. Na kumbe mtoto mama ya watu wako na biashara yake. Hai, mimi ninafanya biashara. Hii kesi kipekee yake ndio nakuletea pesa na mimi. Kwani hii nguo dada ni pesa ngapi? Unaona hizo roho sasa? Ni wale walipewa pesa wasiseme nini? Kweli. Hawataki ubadilishe nguo. Hawataki ubarikiwe.
Wanataka ukianza na nguo ile ile ya mwaka jana ukae nayo mpaka miaka 5. Kauka nikuvaa. Hapo ndio roho ndio wanafurahia. Bwana sio sana. Mpaka hata kama ni kiatu kiende uanze kwenda kama umevaa sikoni ndio aanze kusema kina dada na ndugu, jamani, upendo ni mzuri, tuleteni mchango, nimetoa hapa 200 dada apate viatu. Tena huwezi enda kuletewa viatu mpya vya mtumba. Hmm? Zile za hivi tena ndio zije kukatwa zisirudi chini. Sasa maana si ndio ziko rahisi, nauzwa hata 100. Bwana sio sana. Roho za kugandamiza. Lakini hapa Yesu anasema nataka muwafundishe wakuwe wanafunzi, muwafundishe vile mimi nilivyowaamuru. Ndio Yesu akawacha kanisa, na ndiposa wakati kina Simoni Petro walipokaa, walipoachiwa kanisa, Simoni Petro na Yohana wakasema sisi tutabaki kanisani, tutabaki Yerusalemu, tutakuwa tukitafuta neno la Mungu na kulisoma na kuliangalia vile lilivyo na kulifundisha vile lilivyo. Kama neno litafundishwa vile lilivyo, Yesu anashuka na kuponya magonjwa. Yesu anashuka na kuinua viwete. Yesu anashuka na kuponya magonjwa yaliyoshinda hata madaktari. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliwachia kanisa. Maana pale anasema kwamba sikuwa na fedha wala dhahabu. Haleluya. Amepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, kwamba hakuna nguvu zozote za shetani zitakazotawala mali injili inahubiriwa ya kweli. Haleluya. Na hakuna magonjwa ambayo ya laana itakayobakia katika maisha ya wanadamu kama injili ya Yesu itakahubiriwa ile ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza hapa. Unaona watu wanahangaika, oh, sijui pressure, wewe sukari, wewe kama mzee mwingine, mheshimiwa sukari maana bwana miaka hapo yaenda. Kamuuliza uko na miaka ngapi? Niko na nimepeleka ngapi? Unajua sasa yeye anajigonga gonga hivi ngapi? Niko na 52. Bwana sio sana. 52 unaogopa kukunywa sukari? Ndio mimi sijaona nyuki ikienda hospitali. Basi nasema nini hapo? Na kuwa